Wakati kwenye maisha yako unaweza ukajikuta umepoteza thamani ambayo uliyokuwa nayo, na hii inaweza kusababishwa na mambo mengi sana. Na moja ya changamoto ya watu wengi ni namna gani unaweza ukairudisha thamani uliyoipoteza. Mara nyingine inaweza ikawa ni thamani uliyoipoteza kazini kwako kutokana na kitu fulani ulichokifanya, au kosa fulani ulilofanya, au jambo lililotokea. Wakati mwingine inawezekana ikawa ni thamani uliyoipoteza katika mahusiano uliyokuwa nayo na watu fulani fulani, au wakati mwingine ni thamani kwa mpenzi wako. Hii inaweza ikasababisha watu wengi sana kuanza kukataa, kutokukupa nafasi na kukuona hufai. Sasa leo nitakutajia njia tano za kuzitumia ili uweze kuondokana na hali hiyo na uanze kuongeza thamani uliyokuwa nayo. Jambo la kwanza unalopaswa kuelewa ni kwamba kila aina ya kukataliwa ni kwa muda mfupi tu. Wakikukataa haimaanishi kwamba umekataliwa na dunia nzima. Pana watu wengi sana ambao wamekataliwa mara nyingi sana na kuonekana kwamba hawawezi, lakini leo hii wamefanya mambo makubwa. Jambo la pili ni kuwa kukataliwa haimaanishi kwamba hauna thamani. No, kukataliwa maana yake ni kwamba hawajajua thamani yako bado. Wakati mwingine wanakuwa sio watu sahihi wanaohitaji kuiona thamani yako. Watu wengine wakiomba kazi mara moja mara mbili wakakosa, wanaamini kwamba hawawezi kufanikiwa tena. Yule mtu aliyekukataa maana yake hajajua thamani yako. Mfano, nikichukua kipande cha dhahabu na kukitupa katika zizi la ng'ombe, wale ng'ombe wakakikanyaga kanyaga na kukichanganya na kinyesi chao, si kwamba kile kipande cha dhahabu hakina thamani, ila ni kuwa wale ng'ombe hawajajua thamani yake. Kwa hiyo wewe kazi yako sio kubishana nao. Kazi yako ni kuendelea kukuza na kuongeza thamani yako, ili siku wale watu ambao waliokuona kwamba hauna thamani waje kuona kwamba wewe una thamani na kuhitaji huduma yako. Jambo la tatu, unapotaka kurudisha thamani yako, usikae peke yako. Watu wengine wanapopitia katika hali ya namna hii ya kukataliwa na kuonekana kwamba hawafai, wanajifungia tu ndani. Huu ni wakati wa kutafuta wale marafiki ambao ni wa kweli, wale marafiki ambao ni wa thamani katika maisha yako, kukaa nao na kujumuika nao. Huu ni wakati ambao unatakiwa uende katika nyumba za ibada. Huu ni wakati ambao unatakiwa ujichanganye, kwa kuwa kukaa peke yako utaendelea kujiletea matatizo ambayo baadaye yatakuja kukuathiri katika maisha yako. Jambo la nne la kuzingatia ili kurudisha thamani yako iliyopotea, tafuta watu ambao wanaoweza kukushauri. Usikae tu na maumivu ndani yako. Usikae tu na vitu vinavyokusumbua. Tafuta watu ambao wanaoweza kukupa ushauri. Kuna watu ambao wanaweza kuonyesha kitu ambacho ni cha kufanya na kukupatia maelekezo. Jambo la mwisho la kurudisha thamani yako iliyopotea, zingatia nini unawaza. Kwa kuwa mawazo yako ndiyo yanayozaa maneno yako, na maneno yako ndiyo yanayopelekea matendo yako, na matendo yako ndiyo yanayojenga tabia, na tabia ndiyo baadaye inayojenga na kukufanya hivyo ulivyo. Hivyo ulivyo leo ni matokeo ya mawazo uliyokuwa unayawaza. Usiruhusu mawazo mabaya kuingia katika kichwa chako. Njia ya kuepukana na mawazo mabaya yanayokujia, hesabu 5 mpaka 1. Kwa kuwa hii itakufanya kufikiri, tofauti na kuhesabu 1 mpaka 10, unatiririka tu wala huwazi. Pia njia nyingine ya kuepukana na mawazo mabaya ni kufanya kitu kingine. Lakini njia ya mwisho ni kuhakikisha kwamba unajaza vitu vizuri kwenye ubongo wako.